لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimetakiwa nisimame pamoja makamu si yangu, lakini kwa ruhusa ya Said, naomba kwa baraka zake inshallah niweze kusema chochote katika hadhara hii tukufu, hadhara ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili neno la ndoa au kitendo hichi cha ndoa amekiita katika majina mawili. Moja amekisema kwamba ni aya min ayatihi, ndoa. Katika surati Rum Allah Subhanahu wa Ta'ala amezisatili zile aya zake. Moja katika aya aliyosema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kwa hiyo aya za Allah ni nyingi, lakini moja katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hii ya tendo la watu kufunga ndoa kama utaratibu huu uliofanyika katika hadhara yetu hii. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndoa vile vile ameisema katika zile akidi au mawathiki zilizokuwa nzito, ni moja ndoa. Alipokuwa anasema kuelezea watu wakishaachana wamepeana vitu, kunyang'anyana, Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema kwa nini mnafanya hivyo? Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Allah Subhanahu wa Ta'ala hili tendo la ndoa hapa kaliita ni mithaqi nzito, ni kitendo ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona katika vitendo vizito, lakini anaona katika vitendo vinavyoonyesha uwepo wa Allah, muujiza wa Allah, ni hili swala tulilofanya hapa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mtu akioa ametekeleza nusu ya dini. Yaani kama dini ipo sehemu mbili, sehemu moja nzima ni ndoa, sehemu nyingine miamala mingine. Kwa hiyo leo ndugu yetu mjukuu wa shekhe wetu Sheikh Khamis bin Sheikh Said bin Khalfani, Mungu amrehemu yeye na wazazi wake, leo amefanya kitendo cha nusu, amefanya jambo la nusu ya dini. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie ndoa hii iwe ndoa yenye kheri na yenye baraka na yenye kizazi cha kheri. Mmoja katika maulamaa tunakumbushana, Yusuf mwenyewe anaelewa, lakini kama ilivyokuwa desturi ya umma ni kukumbushana. Mmoja katika ulamaa alivyooa siku ya kwanza kabisa, alipokutana na mke wake, mke akamwambia, mume wangu umenioa, najua kwenu kulikuwa wanawake wengi ambao wapo, lakini haukuweza kuwaoa. Kadhalika na mimi kwetu kulikuwa na wanaume wengi, lakini hawakuweza kunioa. Ila kadari Allah imeandika kwamba mimi na wewe tuoane. Ninachokitaka kwako, sielewi unalolitaka wala sielewi unalolichukia. Naomba unieleweshe unachokipenda nikifanye, na naomba uniambie usilolipenda niliache. Jirani gani nifuatane naye, nyumba gani niende, nyumba gani nisiingie, ili unieleze leo.
Kwa hiyo Sheikh Yusuf, leo umeoa, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu abariki, lakini una safari ndefu ya maisha ya ndoa, maisha ambayo yanataka uvumilivu. Kwa hiyo kama mwanachuoni huyu walivyozungumza yeye na mkewe katika ile siku ya harusi, na wewe zungumza sana na ahli yako leo, mweleze unachokitaka, mweleze unachokitaka, ili ala asa wala ala Mwenyezi Mungu akajalia ikawa kilma hiyo ikadumu katika maisha yenu yote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ndoa yenye kheri yenye baraka. Sina ulimi wa kuweza kuepusha maneno kwa sababu majlisi na wanachuoni wakubwa, na mimi ni sio mwanachuoni wala lolote, lakini ni kwa sababu huyu Yusufu katika watu ambao nimemlea ni mimi nilipewa nimlee. Kwa hiyo nimeambiwa kwa sababu ya mlezi wake tu. Kwa hiyo inshallah leo Yusuf, malezi aliyoniachia babu yako nikulee, walillahi alhamdu. Leo kama babu yako mimi alivyoniozesha, na wewe leo umeoa, inshallah Mwenyezi Mungu akubarikie inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.